Tunayo sababu ya kushukuru Mungu uliyetuwezesha siku ya leo nasi kusimama mbele za uso wako. Lihimidiwe jina lako lenye ukuu wa maajabu lililosababisha nasi leo Ijumaa kama hii kupajilia mahali hapo patakatifu ili kuja kufanya ibada. Simama nasi Bwana, tuongoze, sisi ni watu wako, tunakuhitaji kila siku. Tunayo mengi ambayo Mungu tunatamani kwenye maisha yetu. Ijulikane wazi kwamba Mungu, hatuwezi kuyapata kama endapo mkono wako hautatuongoza. Na kusihi tuongoze. Macho yetu na mioyo yetu inakutazama wewe na tunainua kwako kuelekea mahali pa juu mbinguni. Tujaze neema yako, utupe ufahamu wa kutosha kukuelewa wewe Mungu, ili tunapotembea duniani lisiwepo litakalotukosesha kwa vile ambavyo Mungu umekusudia kuyafanya. Tuko tayari mbele za uso wako, tumeandaa mioyo yetu na nafsi zetu kwa ajili ya utukufu ulioweka tayari. Acha sasa nikushukuru kwa ajili ya jioni hii na kwa ajili ya watakatifu wako hao uliowapa kibali. Basi Mungu, kaa nao, ruhusu rehema zako ziwe na kila mmoja uliyempa kibali. Kumbukwe wazi mwanadamu anatembea huku anajikwaa njiani. Ungekuwa ni Mungu mwenye kuhesabu makosa ya kila siku, nani angesimama mbele za uso wako? Kwa maana mtu hata kwa nyumba yake tu hawezi kujikwaa, kwa kutembea hawezi kujikwaa mahali pote. Tuhurumie Bwana, tunakuhitaji wakati wote. Uondoe vitu vyote vibaya vinavyosimama wakati mwingine tunashindwa kufanya ibada kamilifu. Tujaze Roho yako Mtakatifu aweze kukaa nasi ili atupe amani na utulivu tunaposimama mbele za uso wako, tukuabudu kwa mioyo yetu yote pasipokuwa na mashaka, kwa maana umetuchagua wewe kutuweka kwa watumishi wako. Nasi Mungu tu watumishi wako kweli tunakiri, na ndani ya mioyo yetu tunaamini wewe umetuchagua. Sisi ni fungu la chaguo lako uliotuweka duniani tukuwakilishe na kukuabudu wewe. Kana kila mmoja kulingana na vile ambavyo umemkusudia. Mjaze mema, mpe na nguvu ya ushindi katika jina la Yesu. Lisiwepo litakalozuia maisha yao kuendelea mbele katika jina la Yesu. Lisiwepo litakalozuia wasikupe ibada katika jina la Yesu. Lisiwepo litakalosababisha Mungu wabaki kujilaumu na kujihukumu katika jina la Yesu. Wape ushindi watu wako wote, wauone wema wako. Tawala milango hii yote na ibada hii kwa ujumla. Utukufu wako ukawe mwingi kwa kila mmoja uliyempa kibali siku ya leo. Amen. Amen. Mnayo furaha ya kutosha? Unayo furaha ya kujiona wewe umekuja ibadani? Unayo furaha ya kusema nimekuja kumwabudu Mungu? Unayo furaha ya kusema na mimi ni miongoni mwa watu Mungu amenipa neema? Amen. Kwa sababu uwepo wako ni vyema ukajitambua umekuja kufanya nini. Na naamini uwepo kama huu ukija mbele za Mungu, ipo sababu ya kufanya wewe mwenyewe uwe na muda wa kufikiria, kujitambua. Nimekuja kujionyesha kwa Mungu, kumwonyesha ibada niliyoizamiria kutoka ndani ya moyo wangu kabla sijaja. Na hicho Mungu ndicho atakachoangalia leo kufanya kitu kwa ajili ya maisha yako. Na hata kama kulikuwa na sababu za shetani amekuweka kikao cha kusema labda kutumia mashambulizi, hataweza, kwa sababu tayari moyo wako una nia kumcha Mungu. Uko tayari? Uko tayari kumwabudu Mungu? Basi unaweza kukaa. Nataka niongelee Safari binafsi ya maisha yako kuhusu wewe na Mungu. Narudia tena, nataka kuongelea safari binafsi ya maisha yako kuhusu wewe na Mungu. Sio ya watu wengi, yani ya kuhusu wewe na Mungu. Ipo safari hapo ambayo unayo wewe. Haleluya. Maana hatujui Yesu alikukuta wapi wewe mpaka leo umeokoka. Kwa nataka nianze na hapo. Nikizungumzia safari inamaanisha maisha tangu umezaliwa mpaka hapo ulipo sasa. Kuna jambo ambalo Mungu alifanya linalokuhusu wewe, ambalo ndio limefanya leo safari yako imekamilika katika wokovu. Ili wokovu uweze kukamilika ndani yako, inategemeana mwenyewe kukubali kwako katika yale ambayo uliyajua, kuyaanza upya kulingana na kile ambacho umekisikia kwa upya. Maandiko yanasema, ikawa siku moja Yesu akisha kubatiza watu wengi, lakini sio yeye alikuwa anabatiza isipokuwa wanafunzi wake. Akaamua kutembea kuelekea katika nchi ya Samaria. Nafikiri leo tutaangalia mahali hapo. Ikafika mahali akawa amechoka, akaamua kukaa karibu na kile kisima. Palikuwa hapana mtu yoyote ambaye angetegemea kukutana naye. Lakini hali amechoka, alikaa kisimani. Ghafla kukatokea na mtu mmoja, mama, yani mwanamke, anakuja kisimani mbio kuchota maji. Maandiko yanasema Yesu alipomwona yule mama anachota maji akamwambia, nipe maji na mimi ninywe. Yule mama akasema, siwezi kukupa maji kwa sababu sisi na wewe hatuwezi kuchangamana. Maandiko yananiambia Yesu akamwambia, ungelimjua kwanza anayekuomba maji, ungemwomba huyo maji kwanza. Kukawa na kitu hapo ambacho kipo ambacho leo nataka nikiongelee. Kuna maisha fulani ya mtu mmoja yatafunguka hapo. Katika ile hali ya kawaida uliyokuwa umeizoelea, yamkini leo itakupa mwanga mpya kwenye maisha yako. Kwa sababu yako maisha binafsi unashindwa kuyafikia kulingana na vile ulivyozoelea. Maandiko hapa yanaonyesha wazi kwamba huyu mama alizoelea kila siku kwenda kuchota maji pale, lakini yakawa yampi nafasi ya yeye kukamilisha safari alionayo. Zaidi maisha yake yakazidi kuwa magumu, na kila siku akawa ni mtu mwenye kuhitaji. Sasa hapa naona kwamba kulikuwa na jambo Yesu alikuwa anataka kulibadilisha kwenye maisha. Ni kama hivi leo kuna jambo Yesu anataka kulibadilisha kwenye maisha yako uliolizoea lipate kuwa na ufumbuzi leo. Sasa nataka kuongelea maisha yako binafsi, safari ulipoanza mpaka hapo ulipofika. Naamini wachache walioona safari yao kwamba sasa ina mahali inaenda. Wengi wao ndo wale ambao hawajui safari yao itakuwaje. Na ni asilimia kubwa kuliko wale ambao safari yao imeenda, wanaiona inaenda. Lakini wengi katika wengi wao safari haziendi. Yaani ziko pale pale. Na ndio maana inakuwa ni ngumu kulizika na kutosheka kwa sababu ya mambo mengi hayaendi. Hebu sema, safari ya maisha yangu yanategemeana na vile ambavyo nimeamua kuyaishi. Unajua mpaka hapo ulipofika ni Bwana amekufikisha kwa sehemu. Kuna hatua moja alikutoa wakati ule unatembea mwenyewe bila kujua. Lakini ulifika wakati Bwana aliamua kukuinua yeye, kukutembeza kufikisha hatua fulani. Sasa kuna hatua fulani lazima kuacha aone wewe unaendaje binafsi mwenyewe. Haleluya. Narudia tena. Ulipokuwa mwanzo kuna mahali ulitembea mwenyewe. Ingawa Mungu alikuwa pamoja na wewe, lakini alikuacha aone unafanyaje.
Ulifika wakati Mungu ndo aliingilia kati akakuinua kutoka safari moja kusogeza sehemu fulani. Alipoona umefika pale anakuacha tena aone wewe unafanya nini. Na ndio hii tuko hapa katikati sasa hivi hapa wakati huu. Na anapokuacha hakuonyeshi njia kwanza, anataka kwanza wewe akuone unafanyaje juu ya hiyo sehemu ambayo pamewekwa ugumu wa njia ambayo huioni, ingawa yeye amekuwekea njia tayari. Maandiko yanasema walipotoka Misri Mungu aliwaonyesha njia. Walipofika jangwani hawakuona njia, palikuwa pagumu. Ndipo wakaambiwa tumeni wapelelezi. Wakaipeleleze nini? Nchi. Hapo lazima ufikiri, kwa nini wapeleleze nchi? Mbona walipotoka Misri hawakuambiwa wakapelelezeni njia ya kuvukia kwenda wapi? Ng'ambo. Kwa kuna vitu hapo vipo kwenye maisha ya mtu binafsi ambavyo kuna sehemu Mungu anakwenda naye. Yaani unabebwa na Mungu wewe bila kutaabika chochote, usumbuki chochote, alafu kuna mahali lazima kuache. Alafu anakupa kazi wewe ufanye mwenyewe kwa akili zako mwenyewe na kwa nguvu zako mwenyewe, alafu aone je, kutakuweko na jambo lolote litakalokupa wewe kutokusahau wema wa Mungu au kutokusahau mahusiano yako na Mungu. Maana wakati unapoachwa na Mungu akuache ujitegemee, kuna ugumu sana wa kufanya kazi, kuna ugumu sana wa kuona njia, kuna ugumu sana wa kufanya wewe ukumbuke Mungu aliyoyatenda. Kwa maisha binafsi ya mtu na safari aliyonayo ni jambo ambalo hutakiwi kusahau hata kama umeokoka kabisa. Usije ukasahau ukaokoka leo ukafurahia kwamba nimeokoka leo, basi unajua umemaliza. No, kuna saa Mungu anakubeba, anatembea na wewe. Kuna saa lazima kuachie. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Watoto wenu mnaowazaa, kuna saa mnawabeba we, mnatembea nao we, kuna saa lazima waache. Wenyewe wanaanza kuhangaikia njia ya mafanikio yao. Kila mtu hapa yuko hapa. Ni nyote mliachwa na mama zenu na baba zenu, ndio maana wengine mko hapa wazazi wenu wako mikoani. Mliachwa, muangalie njia zenu. Kuna wengine walipatia njia wakaiona, kuna wengine bado. Haleluya. Sasa leo nataka niliweke wazi hili ili likupe mwanga, ujiweke kwenye nafasi uyaone mafanikio yako. Amen. Wakati ule tunasema Mungu amekuacha kwa muda, sio kwamba amekuacha amekutupa, anaziachia akili zako azione zina kazi gani ambazo zinaweza kufanya zikaleta matokeo. Na wakati huo ndio wakati mgumu sana kwa mwanadamu, kama hana ule uwezo wa kumtegemea Mungu kwa wakati ule ambao Mungu amemwacha kuzitafuta njia zake mwenyewe. Naipenda sana Zaburi ya 32 mstari ule wa 8. Ina mambo makubwa sana ambayo Mungu anaongea pale. Ni siri ambayo ni imejificha. Hebu nisomee huo mstari kama kuna msomaji hapa. 32 mstari wa 8. Soma tu mstari mmoja, nataka turudie.
Zaburi 32
Mstari wa 8.
Mstari wa 8, neno la Bwana inasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Ndio.
Msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili, kwa matandiko ya lijamu na hatamu, sharti kuwazuia hao au hawatakukaribia. Naye
Umeona nimesema mstari wa 8 tu.
nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Tulia hapo. Kwa njia atakayoiendea ni binafsi anatembea hapo, si ndio? Sio kwamba nitakuwa mbele yako nikuongoze, nitakuchukua nikufanyie. Anasema nitakushauri.
Na uwezo ukapata ushauri kama hujaomba ushauri, na anataka kukuongoza katika njia ile utakayoiendea. Na wakati huo nasema kama utapata ushauri na jicho lake litakuwepo hapo likutazama unakwenda. Lakini kumbuka, anayemtazama ni yule mtu ambaye anaangaliwa anakoelekea. Sasa maisha ya mtu yapo katika hali ya kutokujua utafanyaje, utakuwaje na itakuwaje. Ingawa mwanadamu anaweza kuwa na vitu vingi ambavyo anaweza kutamani kuvipambanua, anaweza kuvifanyia hesabu vitu vikubwa sana, hata kama hajui vitatokana na nini, lakini mara nyingi hukwama kulingana na kwamba hajui cha kufanya. Na hata hivyo pia anakuwa hajui pia kama hajui cha kufanya, kwa sababu nguvu nyingi ambayo mwanadamu huitumia ni ya kuwaza na kutafakari atakayokuwako kesho, na hali wakati mwingine kesho asijue. Haleluya. Sasa kila linalomsumbua mwanadamu linatokana na mawazo yake mwenyewe alionayo ndani ya moyo wake. Haliwi nje, kwa sababu nguvu ya mafanikio ya yale unayotamani kufanikiwa hayatatokana na mambo ambayo yatakuja kutoka kwa mtu mwingine, yatatokana na vile ambavyo umeelewa juu ya hilo jambo ambalo unataka kulifanya. Tunaye Yesu kila siku tunamwomba na kumuita. Na ndio maana lazima jiulize, mbona nimemwomba katika vitu vingi lakini hamna kilichotokea? Jiulize. Kuna lipo ambalo hulifahamu ambalo Mungu ameliruhusu ulifanye mwenyewe kama mwenyewe kwa nguvu zako kwanza, ndipo yeye alifanye hilo liinuke na libalete baraka kwenye nyumba yako. Naamini kila mwenye akili anaweza kuniambia neno hili. Siwezi kumwomba Mungu aniletee mazao hali nina shamba na mbegu ninazo na mvua zinanyesha. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa lazima nimwombe Mungu tu mazao yangu yaweze kuzaa kulingana kwamba nitalima, nitapanda na nitapalilia. Kwa siwezi kumwomba Mungu eti njoo upalilie mazao, na siwezi kumwomba Mungu njoo nivunie mazao, na siwezi kumwomba Mungu njoo leo hii nataka mazao yangu ukaniuzie sokoni. Sidhani kama Mungu yuko anayekwenda kumuuzia mtu vitu sokoni. Yako mambo ambayo kila mmoja anaweza kuyashughulikia mwenyewe kwa akili zake mwenyewe kulingana na vile ambavyo Mungu amempanga kwenye nafasi ya maisha yake. Ili akili zetu ziweze kufikia kufanikiwa kujua Mungu, lazima tujue pia na maisha halisi ambayo tunayaishi sisi wenyewe. Kuna maisha halisi ambayo kila mmoja anatakiwa kuyajua. Kwa maana kuna saa nyingine mtu anaweza kuwa anataka kitu kutoka kwa Mungu, lakini hakuna uhalisi wowote wa kitu ambacho anakisema kama anakijua. Siku moja nilikuwa nafikiria na waza, mtu mmoja alinijiria akawa anaongelea vitu ambavyo naona kabisa hivi sio vya Mungu, hivi vinahusiana na mwanadamu, ambavyo mwanadamu anaweza kuvifanya. Swala la kumpeleka mtoto shule, hivi ni la Mungu, ni la mwanadamu? Kwa mtu akisema namuomba Mungu mtoto wangu aende shule, anamaanisha nini? Manake ana akili nzuri. Namwomba Mungu mwanangu aende shule. Hivyo namwomba Mungu mwanao aende shule wakati shule unajua ziko wapi? Swala la mtu pengine kumwomba Mungu mwanae aende shule ni tofauti na mtu yule anaomba fedha kwa ajili ya kulipia ada kwa ajili ya mwanae shule. Lakini kumwomba Mungu kwa ajili ya mwanae aende shule ni ujinga wake mwenyewe. Kwa sababu shule zipo kila mahali, unataka shule ipi? Ni safari ya miguu yako kwenda kwenye shule hiyo kuomba nafasi ya mwanao asome, si ndio?
Swala la ada ni swala la kwako wewe kumwomba Mungu, lakini pia uwe na muda wa kufanya kazi. Uweze kumwomba Mungu ada halafu ufanye kazi. Wakati pesa zote ziko chini hapa duniani, hazitoki mbinguni. Amen. Unachopaswa kumwomba Mungu ni kuomba ile milango ya wewe uweze kukutana na ile milango inayosababisha upate pesa. Sijui kama naongea na watu wa Mungu. Naongea na watu wa Mungu. Sasa ukiwa huna ufahamu, kuna vitu utaviomba hata vingine ambavyo utaviomba siku zote upate, kwa sababu ya wewe mwenyewe unachoomba unaomba vibaya, na hali unajua hiki kabisa kinawezekana katika mkono wa kibinadamu. Sawa na mimi nasema, Mungu, naomba leo gari kutoka mbinguni ishuke, nataka kutembelea gari. Sijui kama itakuja. Mimi siku moja nilifanya maombi. Na hii naongeaga mara nyingi. Nilikuwa sina hela. Nikasema leo nataka muujiza wa hela. Kwa nini? Niliona siku moja Yesu anabadilisha samaki wale wanakuwa wengi na mkate unabadilika kuwa mengi. Nikahisi yamkini leo ndio itakuwa siku ya mchanga kubadilika kuwa hela. Nilichukua mchanga, unajua niliweka kwenye bahasha. Na hii nimewahi kuwapa ushuhuda kwamba nilimwomba Mungu kwa sehemu kubwa sana ya kufunga kwa siku 7. Nataka mchango ubadilike uwe hela. Sisi na hela. Alafu wakati huo usifanye kazi yoyote ile. Niko ndani nimejifungia leo sasa nimetindikiwa nataka hela. Nikaweka mchanga kwenye bahasha, bahasha mpya nikanunua ya shilingi 50. Nikajaza mchanga nikaufungia kwenye drawer ya kabati ya dressing table. Nisema kwa siku 7 Bwana atafanya kitu na sitaki kuangalia. Omba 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 omba, kumbe najitesa nafsi yangu bure. Kuja kumaliza nasema ngoja ninyatie pale ambako niliweka. Kufungua nakuta mchango na cha unamwagika chini. Kati ya Mungu na mtu nani mpumbavu? Mpumbavu mtu asiyejua. Na siku hiyo nikasema kuanzia leo basi sitamuomba Mungu. Bwana ameshindwa kugeuza mchanga kuwa hela. Kumbe nilifanya ujinga. Nilikuwa namjaribu Mungu kwa mambo ya kawaida, na kumjaribu Mungu sio jambo zuri. Lakini Mungu alielewa kwamba nilikuwa mpumbavu. Maana ndo kipindi kile na kaokoka tu nikasoma mstari mmoja, kwa sababu nilikuwa sijui, nikasoma tu mstari mmoja kwamba Mungu anageuza divai, nikaamini. Nikasema kama aligeuza maji kama divai, nageuza mchanga uwe hela. Nina uhitaji wa hela hapo. Siku 7 nimefunga, hamna kula mchana wala usiku, na njaa inaniuma kweli, lakini nimenang'ang'ana, nataka hela iwe nyingi. Tena nilipiga hesabu, nataka milioni 70 ijae kwenye bahasha mpaka bahasha ichanike. Nimeweka malengo, nikizipata nafanya hivi nafanya hivi, nitajenga nyumba kubwa. Nikawa nimejiwekea malengo, nimeweka mchanga huko si mwingi, nikajua hela ndio zitakuwa nyingi. Punje moja moja ile nikasema hii itakuwa hela nyingi sana hii. Kuja kufungua na kuta huko vile vile nilivyoweka, ni mchanga tena mchanga ule ule, bahasha iko vile vile. Nikasema kwanza leo sijui nisimtumikie huyu, mbona ameshindwa? Ameshindwa. Huyu ni Mungu, ameshindwa, hawezi kujibu. Huyu atakuwa sio Mungu huyu. Nimfungie siku 7 hajafanya jambo, sio Mungu. Bwana aliniona mpumbavu, akageuza mtazamo. Akasema huyu ni mpumbavu. Unajua alichofanya? Akaleta mtu, ndio mtu akaniletea hela. Ndipo nikagundua okay, vilivyo vya wanadamu vilivyo chini ya uwezo wao vyapasa tu mtu kujua vinapatikanaje, lakini vilivyo vya Mungu vyapatikana katika Mungu kwenye sehemu ile ambayo ni ya tofauti na mawazo ya mapatikano ya kibinadamu. Mungu akanijalia, akanipelekea, nikapata zile hela, na ndipo nikatambua fedha na vitu vyote vilivyowekwa mamlaka viko chini duniani vimefunuliwa kwa ajili ya wanadamu wavitumie. Kwa hiyo ukivitaka ni kumwomba Mungu kukupa nguvu ya kuwa navyo hivyo vitu tu basi, hamna lingine. Kwa hiyo ukitaka fedha usimwombe Mungu, shusha hela kutoka mbinguni, hazijagi. Wewe unachotakiwa mtu kama unataka hela au utajiri, ziite nguvu za Mungu zinazompa mtu utajiri. Unataka watoto, Kumbuka watoto wako hapo hapo kwenye tumbo lako. Mwite Mungu akupe nguvu ya kukupa watoto kwenye tumbo lako. Lakini sio Mungu teremsha watoto kutoka mbinguni niwaone, hauwezi kumuona. Yesu mwenyewe hakuteremka kudondoka chini tu, aliteremka akapitia kwenye tumbo. Haleluya. Kwa hiyo maisha binafsi ya mtu yakoje? Ni pale kutambua na kutafakari katika kila hatua unayoifanya. Ifanye katika hali halisi, katika mambo ya yote yako balance. Yaani uwe na uwezo wa kutambua fikra za Mungu zilivyo, na uwezo wa kutambua fikra za kibinadamu zikoje. Kwa vipimo hivi viwili utakuwa na kitu unakijua na unaweza kukipata unachokihitaji hapa duniani na unachokihitaji kutoka katika nguvu za Mungu zinazotoka kule juu kukujia wewe. Viko vitu kimwomba Mungu vinashuka kutoka juu kuja duniani. Mfano, nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu na uweza wa kukuwezesha unatoka kwa Mungu juu mbinguni. Lakini kuhusu vyakula na vitu vingine vyatokana hapa hapa duniani. Kwa hiyo kile unalomwomba Mungu kuhusiana na vitu, basi juu unaomba nguvu ya kusababisha vitu hivyo vione. Mfano sahihi, kuna mahali watu niliwasikia wanasema, unataka kuoa, unataka kuolewa, unasema ngoja nikamwombe Mungu anipe mke mwema au mume mwema, kwa maana imeandikwa mke mwema anatoka kwa Bwana. Ni kweli anatoka kwa Bwana. Je, atamdondosha kutoka kule juu juu mbinguni kukujia kwenye nyumba yako? Utamwonaje? Sasa hapo ndo kwenye swali la kawaida lazima ujue, oho, nikiomba nitamwonaje? Yuko anaweza kuona Mungu amemtupia hapo tu kwenye jalala mke huyo hapo, tu kwenye jalala mume huyo hapo, tu kwenye sehemu yoyote ile. Maana hata mkanisani ukiomba Mungu nipe mume mwema, unajua huwezi kumuona. Au kaomba Mungu nipe mume mwema au mke mwema, unajua unaweza usimuone kabisa, kwa sababu Mungu hahusiki na mambo yale ambayo yameyaweka kwenye mamlaka yake kwako kukuhusu. Wewe unachotakiwa mwambie Mungu, ni wakati umefika wa mimi kuoa au kuolewa, nipe pale ambapo nitapita ijulikane kwamba ndio huyo umenichagulia. Tumeelewana vizuri? Lakini ukisema nitakesha niombe mume mwema yuko wapi na mke mwema yuko wapi nionyeshe, hutakaa umuone. Pengine atakuonyesha ukashindwa kulizika naye, sijui utafanyaje. Si utasema huyu nimeona kama sijaona vizuri. Uliomba nini kwa Mungu? Haleluya. Kumbuka kile unaliomba unapewa, usije ukafikiri upewi. Unapewa. Ila inategemeana sasa safari ya maisha yako umeijuaje, imebeba nini ambacho we mwenyewe hata unaweza kukijua kikakuletea faida. Kumbuka kila maisha unayotembea binafsi, kiwepo kitu kinakupa faida kutokana na vile uko na imani. Mimi naona si vema kufanya jambo lolote pasipo faida. Ona, tunamcha Mungu. Ona, tuna maisha yetu menyewe. Je, tangu umeanza kuwa na maisha yako mwenyewe, liko faida ipi ulionayo? Je, tangu umeanza kuabudu Mungu, ipo faida ipi ulionayo binafsi? Mimi siwezi kunufaika na ushuhuda wa jirani yangu kwa yale Mungu amemtendea, niseme ndio ya kwangu. Hayawi hivyo, kwa sababu yale nitakayoshuhudia ni yale yanayonihusu mimi zaidi, si ndio? Je, na maisha yako yakiwa na ushuhuda, si yanakuhusu wewe zaidi? Mimi ninachofurahia kwamba umeniambia na mimi napata changamoto nifanye nini ili na mimi nifanikiwe. Lipo nafikiri linalokuhusu, si ndio? Lipo linalokuhusu, si ndio? Sasa jua maisha yako binafsi unapopiga hatua. Je, katika hizo hatua ulizo nazo kuna jambo lolote linalokuhusu linalokupa faida?
Ama bado ufahamu wako hujapevuka na kujua? Kwa sababu viko vitu vingi binafsi vinavyomwangamiza mtu asifanikiwe. Kuzoelea mazingira yake, kuyaona hayana kitu. Unajua hata nyumbani kwako ukipangalia hutaona kitu chochote kinaweza kuwapo hapo. Unajua kuna wengine wana mazingira makubwa lakini haoni chochote kilichopo. Haoni fursa, haoni mafanikio. Kila kitu kimwambia asema sioni chochote. Ehe. Unafanyaje sasa kukuhusu wewe kuhusu maisha? Nimeamua kuwa na genge, ehe, genge lenyewe aliendi. Lakini ukienda kwenye nyumba yake ana karibu ya heka moja nzima imejaa hapo, afu kanyumba kako hapo. Ameshindwa kufanya chochote hapo. Anang'ang'ana na kule kwenye magenge ambako sio fursa yake pengine. Ndio, kuna wengine wako wanapambana na genge lakini Mungu anasema hapa sio mahali pako. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu ninyi wenyewe kuna saa nyingine mnang'ang'ania fursa za watu wengine kwa sababu ulimuona yule mtu anafanya hiki amefanikiwa. Kumbe ule ni mlango wa kila mmoja na mlango wake. Lazima ujue mlango wako unaokuhusu wewe, sio unaomhusu mwingine ndio nianze kutembelea kile kinachomhusu mwingine. Haiwezekani. Unaona mimi ni mhubiri. Wahubiri wako wangapi? Wako wengi. Lakini siwezi kutembea katika mahubiri yale anahubiri mtu mwingine kwa sababu sijui mlango wake aliopewa na Mungu ni mlango wa namna gani. So unaona hapa nipo Kuna mwingine anahubiri huko, kuna mwingine anahubiri kule, kuna mwingine anahubiri huko. Kila mtu ana mlango wake. Japokuwa Mungu ni mmoja, lakini siwezi kufuata yale ambayo mwingine anayafanya. Ila japo naweza kupata changamoto ya kusema nifanye nini, mbona mwenzangu akafanya zaidi hapa. Kwa hiyo na mimi naweza kupata changamoto ya kutaka na mimi ni take over kulingana na kile nimeona. Mwenzangu amefanya hivi. Naona kwa sababu ya kile kizuri alikofanya, na mimi lazima nipambanie nipate nifanye kizuri. Maamuzi yetu yakiwa sahihi katika kila jambo tunafanya kutuhusu, yani kumhusu kila mmoja, kuna usahihi kabisa wa maisha yako kuwa nayo ya ukweli katika kila hatua ulionayo. Kwa sababu utoshelevu wa maisha yako haupo kulingana na mtu mwingine, upo kulingana na wewe vile ambavyo unajua. Na hapo hutakuwa na hofu juu ya jambo lolote, wala dhambi haitakusumbua, wala mabaya hayatakusumbua, wala maneno ya watu wengine hayatakusumbua, kwa sababu unajua linalokuhusu kulingana na maisha ulionayo. Lakini kama hujui yanayokuhusu, mtu yeyote atakuja kukushambulia, utalegea, kwa sababu hujui lile linalokuhusu. Kushindwa kwa mtu kunategemeana na mtu vile ambavyo anaelewa, na kushinda kwa mtu kadhalika kutegemeana na vile ambavyo anaelewa. Na anaposema anaelewa, maana yake lipi analolielewa na analolijua kuhusiana na yeye kumhusu. Mazingira yako kuyazoelea hayawezi kukupa mazao. Hata katika ofisi yako tukishaanza kuizoelea haikupi mazao. Lakini ukiwa na ubunifu nayo inaleta mazao, na ukiwekea bidii. Na hata kwa Mungu nafikiri wanaofanikiwa ni wapi? Ni wale ambao hawamzoelei, wana bidii naye kwa kila siku bila kukata tamaa. Inafika saa Mungu anaona bidii yako, anabariki njia zako zote na unaanza kuona mafanikio. Haleluya. Kila linalomshinda mwanadamu linategemeana na vile ambavyo yeye mwenyewe amejiweka kwenye ufahamu wake. Kwa sababu kushinda kwa mtu ni vile ambavyo anayatumia maamuzi yake kikamilifu kwa usahihi. Haleluya. Usahihi wako ndio umebeba mafanikio yako yote unayoyajua. Nguvu yoyote hutembea kwa mamlaka kulingana na Huyo mtu mwenyewe anavyoweza kujua ni mamlaka gani ameibeba inayotakiwa kusababisha mwelekeo wa matokeo ya maisha yake yaweje. Maamuzi ya kufanya maisha yako yaweje yana Mungu pamoja na wewe mwenyewe muhusika unayemwamini huyo Mungu. Na hakuna mtu anaweza kukuamulia maisha yako yaweje isipokuwa wewe. Hebu fikiria hapo. Ninyi nyote kuna mahali mmetokea, kuna vijiji mmetokea nyinyi. Kuna watu walifanya maamuzi sahihi wakakuja Dar es Salaam, kuna watu walifanya maamuzi sahihi wakaenda vijiji, kuna wengine wakaenda nje ya miji, kuna wengine kila mahali, kuna wengine waliowafuata watu fulani mpaka leo hii. Yule aliyemfuata anaendelea kuwa na maisha, na yule aliyefuata yule aliyemfuata anakuta maisha yake hayaendi. Niliwahi kusafiri siku moja, nikamfuata mtu kutoka mkoa kwenda mkoa. Yeye nilimkuta anafanya kazi, kwa hiyo nilimfuata nitafutie kazi. Tafuta kazi wewe, nitafutie kazi huko kwenye kampuni yako. Ambia sasa hivi hawaingizi watu. Kwa hiyo nikawa mtumwa wa kumpikia kila siku ugali mimi, anarudi anakuta nimemwandalia chakula jioni kila siku. Kwa hiyo nakula kwa sababu sasa nitafanyaje? Kwa sababu ndio hela natoa, inabidi mimi niendelee kumpikia chakula. Akirudi jioni nampikia chakula, tunakula wote. Nikimaliza sema endelea kusubiri subiri, labda nafasi itatokea. Miezi wa kwanza, mbona mwezi umeisha bila malengo? Kwa mimi nitakaa hapa wakula tu. Nikasema hapana. Kaambia nisaidie nauli. Naona huko nilikokuja siko kwenyewe. Subiri mwisho wa mwezi. Nilivyoona ameambia subiri mwisho wa mwezi, nikaona sasa hapa ni tarehe za mwanzo hizi, manake aliyopata mshahara amekula. Nikajiongeza. Nikaangalia katika nguo zangu nzuri mbili tatu, nikazipeleka sokoni. Nikauza, nikaondoka. Naambia mimi siwezi kukaa kusubiri kutoka tarehe 2 mpaka tarehe 3. Hamna. Acha tu niangalie maarifa mengine. Nikachukua suruali yangu nzuri zile mbili tatu, nikazipiga mnada haraka haraka kwa bei ya hasara. Nikaangalia viatu nilivyo navyo nikauza na nyewe nijazie. Nikaangalia simu yangu mawasiliano nikauza nisaidie nauli. Nikajiangalia mfuko kidogo naruhusu nauli na hela ya kufikia huko nitakakokwenda. Nikachukua chipu zangu nikaweka mfukoni. Kaenda mahali, nilipofika hapo nikapokelewa. Haya, na hapo penyewe kazi jamani, kuna kazi eneo hili? Wakasema hamna kazi. Akaiza haraka haraka nirudi nilikotokea. Sio kule kwingine tena. Nikarudi, nikafika kwenye ile kampuni nilipotokea. Jamani, nimekuja kuomba kazi. Mwenye kampuni akasema, unakujaje wakati uliacha kazi mwenyewe? Na penye geti limekuwa gumu. Ikabidi nijieleze sana sana, ndio nikakubalika, nikaingia. Nikaanza kufanya kazi, fanya kazi, fanya kazi. Kuna mwingine rafiki yangu akasikia nimepata kazi, naye akapiga simu, nakuja huko, naambia lakini kazi hapa bado hazijaanza kuonekana. Ah, nakuja hivyo hivyo, nitakaa karibu, nikikaa karibu ndio utapata kazi. Anasema njoo kama utavumilia. Mimi sio mvumilivu, ila kama utavumilia wewe njoo. Akaja, akafikia kwangu. Mwezi wa kwanza hamna kazi, mwezi wa pili hamna kazi. Sasa mimi ndani kwangu nilikuwa sipiki, nilikuwa nimeweka bili kwenye mgahawa nakula pale. Kwa hiyo alipokuja nikamwekea na yeye bili, akawa anakula humo, akawa anakula humo, anakula humo. Mwezi ukaisha hamna kazi, na pale hawaajiri watu, pamejaa. Akawa anakula humo. Kwa hiyo mimi mwisho wa mwezi nalipa bili wa hela wa mimi na rafiki. Haleluya. Lakini siku zilivyoenda, mwezi wa pili nikaona badiliko la bili limekuwa kubwa. Kuja kumuuliza yule mwenye mgahawa, sema anakujaga na rafiki yake naye amemwanzisha bili katika bili hapo hapo. Sasa leo naweka mfano huu ili ujue kuhusu maisha ya mtu binafsi kumuhusu.
Jinsi ambavyo pia anatakiwa ajue kwamba kuna nini analotakiwa kulizingatia. Basi naenda nakuta ile bili imekuwa jana, nakuja na rafiki anakuta kwa bili hiyo hiyo. Na aniambii, sababu anajua simlipaji yupo, nikipata mshahara nalipa kwa uaminifu. Safari nikakuta mdeni kumekuwa mkubwa, ibidi nimuulize mbona deni limekuwa limezidi sana? Anakulaje? Anakula sahani tatu tatu. Akasema hamna, na rafiki anakuja. Basi nilimuita mimi. Kaambia kuanzia leo basi inabidi nikupe nauli turudi bwana, kazi hamna. Ila sikumlaumu kwamba alimpa na rafiki. Ila nilitumia tu hekima kusema naona kazi hapa hamna. Si umeona? Inabidi urudi nyumbani. Mhesabia hela ya nauli. Ila najua alichokuwa amefanya. Asingeweka mtu mwingine wa ziada nisingeweza kumuondoa, ningeendelea kumvumilia, kumtafutia nafasi ya kazi. Haleluya. Sasa wakati ule niliumia sana, nilikuwa sijaokoka kwanza, kwa sababu nisema nimemuweka, nimemfadhili, analala bure, anaoga bure, anakula bure, bili ya umeme alipi, nalipa mwenyewe vyote. Nimemwanzishia bili ya kula chakula, anaye anaanzisha mtu mwingine tena, mtu mwenyewe anamchukua mwenyeji wa hapa hapa ambaye anakwao ni pale, anasema twende tukale chakula kwa mtu ambaye ni punda. Nikasema utaona upunda wangu leo nakutoa leo, utarudi kijijini. Nikamuondoa na nikaanza kupata nafuu wa maisha yangu kuyafanya mengine maendeleo. Haleluya. Sasa akaanza kulalamikia watu, fulani amenifukuza nyumbani kwake, maana nilivyompa nauli hakuondoka. Kesho naona yuko mtaani. Ujaenda? Mimi siwezi kuondoka hapa kwenye hii jiji. Nikirudi nyumbani mateso. Aha. Wakikutana na watu, amenifukuza, amenifukuza. Mwisho wa siku ibidi niwaite na wale watu na mwenyewe. Mwambie unajua huyu mimi nimekaa naye miezi hiyo mitatu. Kilichomuondoa kwenye nyumba yangu mahali ama kumuondoa, nilikuwa nimemweka mahali na nilimfanya awe anakula mahali, lakini yeye naye akachukua mtu mwingine wajua kamweka kwa bili yangu. Niambieni kosa langu liko wapi? Wale wakasema mjinga. Na nimempa na nauli arudi nyumbani. Nikawa najaribu kuonyesha maisha ya halisi yangu jinsi ambavyo nimemchukulia huyo mtu na kumpeleka mahali aweze kusubiri, aweze kuangalia, na wakati namshughulikia. Inamaanisha nini hii safari ya maisha hii? Kumhusu mtu. Namaanisha katika safari ya maisha yako usitegemee mtu kwamba kuna hatua moja atakuja kukubadilisha maisha yako, mpaka ukubali mwenyewe kwamba maisha yako yatabadilika kulingana na vile ambavyo unavyo vitu unavyovielewa kuhusu wewe kulingana na safari ulionayo. Haleluya. Na ukipata mtu basi tumia nafasi pale pa yule mtu uweko na jambo ambalo unalielewa sasa kwa ajili ya lile jambo ambalo litakupa wewe mwanga kuvuka kutoka hapo ulipo kwenda na mahali pengine. Mimi nilikuwa na yule mtu alikuwa hana mwanga wa kuvuka kwa sababu akasema sasa nimefika, ndio unaongeza na mtu mwingine. Ni sawa na mtu umesema nitafutie kazi, akakutafutia, ukawa unapata mshahara, bado namtaka tena mshahara wake akuongezee na wewe. Sidhani kama utafika mahali. Cha kwanza, fikiri ulicho nacho, kitendee kazi, kikuletee matokeo. Mbili, lazima uwe na shukrani katika safari ulionayo, katika kile unachokipata kwa Mungu wako na kwa watu wanaokufanikisha pia. Kumbuka, safari haiwezi kufanikiwa tu mtu pasipo kuweko na mtu mwingine mfanikishaji wa safari ambaye Mungu anamweka kwa ajili yako. Muulize jirani yako, unaye mtu wa kufanikisha safari yako? Muulize tena, unayo mtu? Najua mtu mwingine anaweza kukataa, anakuambia kama hakuna mtu wa kusababisha safari yako iende, huendi kokote. Lakini lazima kila mtu ana mtu aliyesababisha safari yake imefika hapo alipo.
Ndio atakayeongoza njia yako uone unakokwenda. Mwenyewe kuja hapa Dar es Salaam, yuko mtu alinisababisha nikaje huko, ambaye Mungu alimwandaa kwa ajili yangu. Hata wewe uliyeko hapa, naamini hakuna ambaye yuko hapa aseme hakuweko mtu. Ulikujaje basi hapa? Yaani hata babako aliyefika hapa, hata kusema mimi nilizaliwa hapa hapa. Ulizaliwa hapa hapa? Huyo babako ndo alipozaliwa hapa. Kuna mahali alizaliwa, alipokuja hapa alikutana na mtu. Huyo mtu ndo alisababisha na wewe uwe mtu katika mji huu wa Dar es Salaam. Amen. Amen. Sasa nini kimebeba hiyo safari? Kilichobeba hiyo safari yako, jua katika kitu kilichobeba kuna kitu cha ziada ambacho bado mpaka leo hujakitumia kikakupa matokeo. Narudia tena. Nini kilichobeba safari yako? Kipo kitu kimebeba safari ya maisha yako ambacho kipo lakini hujakitumia mpaka leo hakijakupa matokeo. Kwa nini? Unacho kila siku umekizoea. Na hata ukitaka kutazama matokeo huyaoni, kwa sababu mahali pa kutazamia matokeo hapajulikani kwako. Japo kuna muda mwingi tunasema, "Ee Mungu, ee Mungu, ee Mungu." Unainua sauti. Kumwita Mungu sio tatizo. Tatizo matokeo. Maana kumwita Mungu wote wanamuita, lakini kinachotakiwa kuonekana kwanza, ulipomwita je, aliitika? Na kuna matokeo gani ulionayo? Penye kusema Mungu amejibu ni penye matokeo ulipomwita. Maandiko yanasema Elia akawaambia, mwiteni Mungu wenu na mimi nitamwita Mungu wangu. Na palikuwa hapo nangojea matokeo gani yatatokea. Elia alikuwa anajua alichonacho kilichobeba safari ya maisha yake, na wale wa bahari hawakujua, na ndio maana walipomwita huyo Mungu wao hakuleta matokeo. Waliita na kujikatakata wakizania hayo ndio yataleta matokeo, haikutokea. Ndipo Elia akasema, au amelala au amesinzia, leteni matokeo. Maandiko yanasema Elia akasema, nikaribieni mimi, msogee karibu. Akiwa tayari anajua matokeo yako mkononi, yaliyobeba safari yake binafsi, inayomhusu, sio inayowahusu, inayomhusu yeye. Kumbuka, linalokuhusu ndio lililobeba matokeo, lakini linalowahusu wengi halina matokeo. Na ndio maana maandiko yanasema Mariamu alipomsogelea Yesu akidai afanye muujiza wa divai, Yesu akamwambia yule mama, tuna nini mimi na wewe? Maanake kila jambo lililopo linamhusu mtu, sio watu wote. Ila matokeo yakitokea ndio yanawahusu watu wote. Lakini lipo ambalo linamhusu mtu binafsi kwa ajili ya watu wengine. Wewe wazi, unajua uko hapa umesimama au umekaa, liko jambo lilimhusu mtu mmoja, ndio maana wewe upo hapa sasa hivi. Ni matokeo ya mtu mmoja kuwepo wewe hapa. Naongea, mnanielewa ninachosema? Narudia tena, kuwepo kwako hapa ni matokeo ya mtu huyu. Amen. Na kuwepo hii dunia ni matokeo ya mtu huyu. Na kuwepo watu wengi duniani ni matokeo ya mtu huyu. Basi katika mtu mmoja lipo linalomhusu linaloweza kuleta matokeo kwa ajili ya watu wengi. Sasa nataka kuuliza, wewe una lipi ambalo limebeba ya kwako binafsi litakaloleta matokeo kwa ajili ya watu wengi? Kwa sababu unayoyatabikia na kuyaomba kwa Mungu hayaleti matokeo, kwa sababu halipo unalolijua linalokuhusu wewe kuhusiana na kile ambacho kitakuwa matokeo ya watu Wengi. Na Mungu anapotaka kutenda kwa mtu ni kwa ajili ya matokeo ya watu wengi, si kwa ajili yako wewe. Ila lazima liwepo linalokuhusu wewe kwanza, litakaloleta matokeo kwa ajili ya watu wengi. Na Mungu akikubariki pia abariki baraka kwa ajili ya wewe, anabariki baraka kwa ajili ya matokeo ya watu wengi. Naongea na kanisa. Naongea na kanisa. Na ukiwa na baraka ya peke yako wewe hudumu, lazima uondoke tu au usipate. Mfano kama hivyo, kasema Mungu bariki mimi niwe na mahela, adui zangu wakome. Upate ngongo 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 ngongo, upewi. Au kasema Mungu bariki nipate mwanaume au nipate mwanamke, niwakomeshe wale ambao walisema sitaolewa. Uolewi ngo wala uoi. Hujafanya kwa ajili ya wengi. Ukifanya kwa ajili ya wengi, Mungu anaachilia hiyo nguvu kwa ajili ya faida ya manufaa ya watu wote. Mwangalie jirani yako, una lipi linalokuhusu wenyewe binafsi, lililobeba kitu ambacho wewe ukijui lakini unacho siku zote. Mimi nasema kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu anacho kitu ambacho anacho, lakini hali pia hakijui. Hebu sema ninacho japo sikijui. Hata kama nakijua sijui namna kukitumia. Unakijua ni nini? Najua sasa unaangalia sijui ni nini. Mwangalie usoni jirani yako, mtazame vizuri. Umemwona nacho alicho nacho? Najua hujamuona. Hebu jaribu muangalie tena. Kuna lolote umeliona kumuhusu? Bila shaka amefurahi tu, si ndio? Alicho nacho kilichojaliwa, kilichobeba maisha ya mtu ni huo mdomo aliko nao, ndio kitu kikubwa kuliko vitu vyote alivyo navyo. Lakini ameuzoelea, ndio maana haumpi kitu. Anapoongea anatanguliza kunungunika kwanza, ndo amombe Mungu. Mungu aleti. Na akianza kuongea pia anaongea katika hali ya majivuno, au anaweza kuongea katika hali fulani mtu mwingine. Mungu anasema nimeweka ziko karibu, chochote unachokitaka, uzima unataka uko hapo hapo, mauti unataka iko hapo hapo, ukitaka baraka ziko hapo hapo, lakini chagua fungu lililopo hapo la baraka. Si ndivyo ilivyoandikwa kwenye Torati? Lakini je, uliwahi kutumia mdomo wako vema? Najua wengine wanamwomba Mungu kwa kumlaumu, lakini mdomo wake anao ni shamba lililobeba baraka zake, lakini anasema hamna kitu, anaangalia kwa mtu mwingine. Nani alikwambia Mungu ataleta kitu kutoka kwa mtu mwingine kabla ya wewe hujajiwekea tayari mazingira yako? Mdomo uko nao kila siku unatembea nao, wewe unakulia chakula, wewe unabarikia watu, wewe unawasengenya watu, wewe unawachukia watu, wewe unawasonya watu. Sasa hapo tuelewe ni lipi unalitaka kutoka kwa Mungu. Mimi nasema chagua moja. Kama unapenda kusonya watu, wasonye siku zote kwa maisha yako yote. Usichanganye na ya Mungu. Kwa sababu ukichanganya na Mungu upati chochote, kwa sababu unachanganya kizuri na kichafu. Sijui kama vyote vitakubali. Ukiutunga mdomo wako, una vitu vinakuja vizuri vya Mungu vikuja kuleta kwa nyumba yako. Na anasema wazi Mungu, unataka maisha basi ulinde mdomo wako na mabaya. Hajasema moyo. Moyo amesema ulinde sana moyo wako kuliko vitu vyote, kwa sababu huko pia ziko chemichemi za uzima. Lakini kabla ya moyo, mdomo. Sema mdomo. Umemwona jirani amechanua? Amechanua. Anaweza kutabasamu lakini kumoyo kumegandamana. Unaonaje? Tuna vitu tunaweza kuvijua vinavyotuhusu, lakini tusivijue namna ya kuvitendea kazi.
Lakini mimi leo nasema liweko la kukuhusu binafsi, ujue kulitendea kazi. Yesu anaongea na ule mama, nipe maji mimi, mdomo wako unasema siwezi kukupa wewe, hatuchangamani. Yesu akasema, yo, kumbe mama huyu amejaa na tuchangamani. Akasema ngoja nimlainishie mdomo wake. Sema we mama, unajua ungemwomba maji huyu ambaye anasema nipe maji, yeye anakupa maji usichote tena hapa. Wewe ni mkubwa kuliko Yakobo. Bado akaendelea kuongea vitu vingi. Yesu akasema mimi nikupayo maji ni tofauti na maji haya ya Yakobo, ambayo Yakobo yeye maji yake alikunywa sijui nini, walikuja kila siku chota. Mimi nakupa vitu ambavyo hutachota tena hapa, utakuwa nayo ndani huku huku, hayakupi kiu. Yule mama akasema, ho, tunajua atakuja mmoja mtu anakuta nabii, yani Kristo, atakayetuambia mambo yote na kuhusu. Yesu akasema yeye okay, yuko anakuja ndiyo, lakini yule unasema anakuja sasa yuko hapa hapa. Akasema ha, sasa unipe maji. Yesu akasema unataka maji sasa, ngoja tuongee yale mabaya yatoke mdomoni ili uweze kupata maji hayo. Kamuite mume wako. Jamaa akasema mume wangu tena, mbona umeanza kuongea vitu vingine hivyo? Akasema sina. Akasema ndiyo, umesema vizuri sina, lakini unaye, na sasa uliye naye ni watano. Akasema oh, mtungi siwezi kubeba na kuacha hapo, ngoja niende mjini nikawaambia watu habari za maneno ya baraka. Kwa hiyo kinywa kilibadilika tena kuwa chenye baraka. Yesu alipokibadilisha pale kikabadilika kikawa kinywa chenye baraka. Alipokwenda mjini, unajua aliwaambia, twendeni mkaone mtu yuko kule anaongea mambo mazuri ya moyo ambayo sikumwambia. Watu wakaja kutoka mjini, mtungi uko pale pale kisimani. Bana sikiliza. Maana kaanza kuongea maneno mazito kuwahusu wale watu mmoja mmoja. Wakasema sasa tumeamini kuliko yale uliyotuambia ni zaidi. Yule mama unataka kuniambia amepona hajapona? Maana yake tunavyomwongelea mpaka leo yuko na baraka kubwa ambayo ni kwa ajili ya wengi. Kwa ninavyoongea hivi maana yake wengi wanasikia sasa hivi, si ndio? Wengi wanabarikiwa sasa hivi kupitia yule mama Msamaria. Ingekuwa ni faida yake mwenyewe leo yasingesemwa. Si ndio? Si ndio? Hata tunapomtaja Mariamu yule aliyemzaa Yesu, alizaa Yesu kwa ajili ya wengi, na ndio maana tunapomtaja ni faida ya wengi Mungu alimfanya yeye. Mwambie mjirani, wewe kama utafanyika kuwa wa peke yako, hamna lolote la baraka itakuja. Lolote litakalofanyika kwa ajili ya wengi, kuna baraka itakuja kila siku kwenye nyumba yako. Haleluya. Naongea na kanisa yote jumla. Naongea na watu wote jumla. Kuna mahali nataka kujua binafsi wako wewe unatakiwa uweje, si ndio? Nataka ujue ukipiga hatua ya binafsi ujue kuna kitu uliko nacho, ukisema yalete matokeo, si ndio? Ukikaa kwenye nyumba ya kwenu ujiweke wewe kama ni mtu ambaye una kitu cha kufanya nyumba yote iwe na mambo makubwa. Sio ukisema oh, mimi watanitambua nikifanikiwa. Unataka kuwakomesha nani kwenye nyumba yenu? Nani unataka kumkomesha kwa kufanikiwa kwako? Na mara nyingi mtu anataka kukomesha huyo lazima awe maskini. Lakini mara nyingi yule mtu anajitoa kwa ajili ya watu wengine, huyo lazima maisha ya utajiri yawe juu yake. Nasema yakawe na wewe juu yako endapo na jambo umekusudia mwaka huu. Hatuwezi kwenda na Mungu endapo sisi tutajiweka kwenye nafasi ya ubinafsi, tukakitumia kinywa chetu kwa ajili ya sisi wenyewe. No, lazima kinywa chetu kiwe kwa ajili ya wengi kuleta baraka. Fikiri, wangapi wanamwomba Mungu? Ni maelfu ya maelfu. Mungu yupo kwa ajili ya wanani wengi, sio kwa ajili ya moja. Na ndio maana unaona mimi nahubiri hapa, wengine wakoko, wengine wakoko, kwa ajili ya wengi kumhubiri yeye, wengi wamuone Mungu. So unakuwa na kaubinafsi, unakuwa na kaubinafsi, unakuwa na kaubinafsi mpaka inakuwa hey, uwepo wa Mungu unaanza kupungua kwako.
Mnakuwa kwa faida ya wengi ni mwenyewe kuamua. Ukitaka kuwa faida ya watu wengi, anza kuamua kuyaishi maisha ya wengi, sio maisha ya mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Lipo linalokuhusu kulingana na maisha yako binafsi ambavyo unatakiwa uwe, ili Mungu aweze kuongoza hatua zako ufike kwenye hatua moja ambayo unatamani uwe nayo. Kumbuka, tunaweza tukawa tunafanya ukombozi kila siku wa kukomboa nafsi yako, lakini tukawa tunakomboa, lakini tunakomboa mahali ambapo penye hapakomboleki. Kwa nini? Kwa sababu ya ile hali ya kutokujua ulicho nacho ukifanyeje. Leo tunaweza kukukomboa, lakini kinywa chako kikaenda kikajichafua chenyewe. Tumekomboa nini hapo? Ndio maana Yesu anasema msitupe lulu kwenye nguruwe wasije wakawalalua. Manake hana kitu anafanya. Kwa sababu nguruwe ukiwapa kitu binafsi, mweke nguruwe, sema leo mule na mbuzi, hata kubali mbuzi yale hapo. Watazingira wenyewe tu, watazingira wenyewe. Na uzao wake mwenyewe ndio go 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 go. Labda huyo nguruwe mlee tangu mtoto, mueleweshe kwamba unatakiwa ule na mbwa kila siku, wape wote maziwa na mbwa, ndio atazoeana kwamba huyu ni tumezaliwa wote. Lakini anza kuwapa wakiwa wakubwa, wamekaa peke yao. Hey, huyo mbwa hawezi kukaa hapo. Amen. Amen. Tunao sababu nyingi ya kufikiri Mungu ametuumbia vitu vina nini kazi yake. Angalia, lazima ujue mikono, miguu na kila kitu kunacho kwenye mwili wako vina kazi gani ambavyo Mungu amebeba kwa ajili ya wengine. Haya, mikono hii imebeba vitu gani kwa ajili ya wengine? Na kwa nini viwe vitano, kwa nini kisiwe kimoja? Ina maana Mungu asingeweza kufanya kiwe kimoja niwe natumika binafsi. Katika mkono huyu aweza kunilisa mimi, katika mkono unaweza kulisa mwingine pia. Katika mkono huu aweza kumwandikia mtu jambo litakalo kwenda kumpa mambo mengine makubwa. Katika mkono huu unaweza kuandika kwa ajili ya maisha yangu. Fikiri vitu vyote Mungu alivyovifanya, unaona amefanya kwa ukubwa. Vitu vyote alivyovifanya ni kwa ajili ya wengi, sio kwa ajili ya moja. Lakini wengine wanajisahau, hii kwa ajili ya mimi binafsi. Hamna. Haiwezekani. Na ndio maana kama umejua kwamba haujawekwa kwa ajili ya binafsi kwa kukuhusu wewe mwenyewe maisha yako, hautakuwa na muda wa kugombana na mtu, hautakuwa na uchoyo na mtu, hautamuona mtu mbaya. Ingawa wabaya wapo, lakini utajua namna kuishi nao. Lakini ukiwa na ubinafsi, akiweko mbaya unajua atakuwa mbaya kweli kweli kwako. Kila siku utamtokea huyo mbaya huyo. Utafikiri wewe sio mbaya kwa Mungu. Aniambie mtu hapa kama yeye ni mwema kwa Mungu, yuko hapa. Yupo aliye mwema kwa Mungu, yuko hapa kanisani. Wote ni wabaya mbele ya Mungu, lakini Mungu anajua ishije na sisi tulio wabaya na kutufanya tuwe wema mbele za malaika wake. Ndio maana maandiko yanasema Mungu angelihesabu wabaya, nani angesimama? Wanasema nani angesimama kwamba mimi niko hapa usinihesabie mabaya? Pamoja na Ayubu alimwambia ni mtu mzuri, lakini kwa sababu ya wema wa Mungu. Lakini tukisema tuchunguze mabaya ya Ayubu, hatukisoma hapo kwenye kitabu, mbona hapa aliteleza, Mungu alimwacha. Ukisoma maandiko unamwona Ayubu anavyopiga kelele na lalamika, sijui nini, laaniwe siku ile na watu wamefamaje. Hii ilikuwa maneno mazuri. Kwani mtu aliyetoa taarifa alikuwa na shida gani? Kwamba amezaliwa Ayubu mwanaume, alikuwa na tatizo gani? Mbona madaktari ndio wanatoa taarifa? Kwani mlani daktari alisema umezaliwa wewe wa kiume? Ulaaniwe daktari, kwa nini unanisema mimi nimezaliwa mwanaume kwenye tumbo la mama yangu? Hamna, ilikuwa ni sawa kusema amezaliwa Ayubu, ilikuwa ni sawa ya huyo aliyesema toa taarifa. Alikosa la kusema afanye nini, lakini Mungu alimhesabia haki kwa sababu anajua kutembea na sisi na kuishi nasi. Amen.
Amen. Kwa hiyo ukiona mbaya, ujue namna kuishi na mbaya huyo vizuri. Usiwe na mdomo wa kuongea yule mbaya, unamuona yule mbaya. Huo mdomo umewekewa wa nini? Unachelewa kufanikiwa kwa sababu ya mdomo unachoongea. Hapa chochote unakitafuta kiko hapa kwenye mdomo wako. Hata unapotafuta kazi uendi na makaratasi, lazima uongee mdomo kwanza. Makaratasi yanafuata baada ya maneno. Bana, sikiliza maneno unaongeaje. Wewe imekuja kuomba kazi. Aha, kumbe unataka kazi ye. Makaratasi. Si ndio? Ama wanakwenda na makaratasi mezani kwa mtu. Unaenda na nini? Kidomo uongee kwanza, nimekuja kutaka kazi. Makaratasi ya kuombea kazi ndio unasema hii hapa. Nenda na vivi. Banaanza kujiangalia na kujiuliza. Hiyo ni yamekuja nani amempitisha mtu kuingia humu ndani alafu aongei? Anataka kazi. Tutampaje kazi mtu hata kusalimia hajasalimia? Hawakupi. Umekosa kwa sababu ya mdomo umekuponza hujaongea. Haleluya. Ukitaka uinuliwe, yajue yale yanayokuhusu binafsi, kwa sababu hamna mtu anayemwongelea mtu isipokuwa wewe mwenyewe. Kuongea kwako ndiko kuna kuleta matokeo yako mwenyewe binafsi. Na matokeo yako yakitokea hayakuhusu wewe, yanawahusu watu wote. Na ndio maana pale unapokaa ujue palikuwepo na mtu alikaa zamani hapo. Hata kama ulikuta msitu na kichaka. Tunaona hapa tumejenga kanisa, tulikuta msitu, lakini walikuwepo walikuwa wanakaa hapa. Unaona mabonde wanalima huko, walikuweko watu wanatumia hilo bonde miaka kabla wajaanza kulima hawa mabonde yao, walikuwa wanafanya vitu vyao. Wangekuwepo wa zamani wangetuambia walikuwa wanatumia nini hilo bonde. Wanakuambia kabisa walikuwa wanafanya. Kuna historia zingine zimebakia, lakini hatuwezi pengine tukaamini kwamba lilikuwa linafanya kazi gani bonde. Unaiona ile bandari ya Dar es Salaam pale, kabla haijakuwa bandari, walikuweko watu walitumia bandari kabla ya kwetu sisi. Mahali pote tunapokwenda ujue walikuwepo wengine. Sisi hatupotei kwenye location waliopitaga zamani wazee wetu. Mle walimopita ndimo na sisi mle tumepita. Na mle tutapita sisi, tutaacha vizazi vitakuja pengine nyuma, kama Mungu hatakuja kuiondoa dunia wakati huu. Watakuja kupita wale na sisi watoto wa watoto wa watoto wetu ambao hawakuwahi kutusikia sisi tulikuwa wanani huku duniani. Pengine wakati hata teknolojia tulionayo sisi itakuwa imeshafutika, imekuja nyingine mpya ya kisasa ambayo wenyewe pengine watakuwa wanafanya tu vitu vinatokea. The way tunaona kuna mabadiliko makubwa. Hii maskrini touch ya simu hayakuwepo. Sasa hivi unaanza kufanya hivi, tulitoka kwenye vya kubonyeza bonyeza hivi tena vya kufinya. Wakati mwingine kinagoma unatumia nguvu nyingi kulazimisha mradi ufikishe ujumbe. Unanielewa ninachozungumza watu wa Mungu? Kwa hiyo kadri zinavyokwenda vizazi kuna vitu vinakuja hapo wanasema sisi tumegundua, kumbe wapo waliogundua tangu miaka. Lipi unalojua linalokuhusu? Nililobeba kitu ambacho wewe kitaleta baraka kwa ajili ya wengi. Na baraka inapokuja kwa ajili ya wengi inaanza kukunufaisha wewe kwanza, na ndipo inaenda kwa wengine pia. Mungu anasema huwanyeshea mvua wema na wabaya. Amen. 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 Inaongea na kanisa la Mungu. Natamani sana isiweko maombi unaomba yanakuwekea muda mkubwa na mgumu wa kutokujibiwa. Natamani uwe na muda wa kujibiwa zaidi, kwa sababu Mungu anajibu mtu kulingana na kinywa chake jinsi amekiweka. Si anasema uzima na mauti viko chini ya uweza wa nini? Wa ulimi. Mtu akiupenda ulimi atakula matunda yake, si ndio? Kumbe ulimi ni kitu kikubwa kinachouzungusa mdomo unaongea. Anasema ulimi ni kitu kikubwa chaweza kubadilisha mambo mengi, kama vile sukani inavyoendesha merikebu. Kumbe hata sasa hivi ukisema mimi nimemzima, ukawa unaongea maneno hayo kila siku, Pasipo kuchanganya mengi mdomoni, uzima lazima uwe nao. Kuna sehemu watu wanasema sitakufa bali nitaishi. Unajua ukisema sitakufa bali nitaishi, liweko zuri litakosababisha uishi sasa. Unajua ukisema sitakufa bali nitaishi, alafu umetoka hapo umeenda kusengenya mtu, sijui kama litakuweko neno la uzima, kwa sababu umeharibu mwenyewe kwa kinywa chako. Na ndio maana lazima uzuie ulimi wako usitende mabaya katika yale unayojua kwamba wewe unaishi katika yale mema, basi lazima usababishe kila siku hatua zako zibebe mema kwenye kila hatua ulionayo. Hata likikuletea changamoto, jue namna gani ya kuliondoa haraka haraka kabla halijachafua baraka yako. Mimi sikubali, mimi wamenifanyia hivi, mimi sikubali, mimi sikubali. Ukubaliana na nini? Na baya. Umeamua kulichukua liwe maisha yako. Maana watu ambao wanasema mimi sikubali ni ile baya ambayo wameliona mtu amemfanyia, naye anataka lipize lile baya. Kumbuka ukizipiza baya, maana yake kuna mabaya unaishi nayo ndani. Lakini anasema lipa jema kwa baya na kadhalika. Jema halishindwi kamwe na baya. Siku zote jema ulishinda baya kwa hekima. Na hizi ni hatua zako binafsi unatakiwa kuwa nazo. Na hapo ndipo pa kujenga maisha yako ya kila siku, namna unavyotakiwa kuwa. Usitegemee mtu aje kujengea maisha yako yawe hivi, wakati hali halisi unaijua wewe unavyoishi. Maana mimi hata nikisema njoo nikubariki, sawa, baraka zinaweza kuja, lakini je, unaishije? Unataka baraka za msimu au za wakati wote? Lazima ujitengeneze. Tengeneza mazingira yatakayosababisha tukibarikiwa na kinywa cha nabii au cha mtumishi yoyote, baraka zionekane na zitokee. Sio unabarikiwa alafu unaharibu kwa mdomo. Uharibifu haupo kwenye kutenda, uharibifu upo kwenye kinywa cha kila mtu, endapo kama hajui namna kukitumia. Unafikiri kwa nini wana wa Israeli walifia jangwani? Unajua ni midomo, wala wakufanya jambo lolote baya. Wanasema Mungu akawaacha pale aone wataendaje, akawatuma, nendeni mkaipeleleze nchi. Kipimo cha Mungu ni cha ajabu sana. Amewaambia na wapeleke kwenye nchi ya maziwa na asali, mtawaongoza, mtafika huko, mtaingia kwenye nchi ya maziwa na asali. Sijui walijua tu wanatoka tu vu, wanaingia kwenye nchi ya maziwa na asali. Kumbe nchi ya maziwa na asali kuna mijitu kule, kuna Wayebusi, kuna Wahiti, kuna Waamori, kuna sijui watu Gagirigishi, sijui watu gani, kuna makorokoro mengi ya mijitu, Wanefili wapo kule. Walipofika wakakuta kuna watu wanakula watu kule, wanachoma, wanafanya sherehe. Kama ambia Musa, hivi wewe Musa, hivi kweli ulikuwa huna ufahamu kabisa mpaka ukakubali kusema kuna nchi ya maziwa na asali kutupeleka hapo? Ndio maziwa na asali wale wanakula watu. Wakasema tujipange tumuue huyu, kwanza hana Mungu. Maziwa na asali ndio tunaenda tunaona hivi. Na kwanza kwa nini tutume tukapeleleze? Si Mungu wake ndo angepeleleza kukoje? Ikawa shida pale. Wakaanza kumtupia mawe. Sema wakaanza kumtupia mawe. Na mawe ya siku hizi ni maneno eh? Unasema tumeshalichongea sio kweli bwana. Unatupa mawe. Na wenyewe wakamtupia mawe Musa. Mungu alipoona wanamtupia mtumishi wake, akawalaani, akawapiga kwa moto pale jangwani, wakafa. Wakabaki vizazi vidogo. Na vyenyewe akasema vyenyewe havitoke haraka hapa mpaka vijifunze. Siku 40 wakae hapo wajue namna ya kuwahusu. Akasema kulingana na siku walizotembea wale watu, siku 40 itakuwa miaka kwa kila kizazi kilichopo jangwani. Kila siku moja ni mwaka. Siku 40 zikawa miaka 40. Wakakaa jangwani. Zilipofika hizo siku, Mungu akamwamuru Joshua sasa wapeleke. Alafu waambie tunavuka tunaenda kuikabili Yeriko, mnaenda kupigana.
Kizazi kikawa tayari kile kufanya kazi ya ukombozi, kuokoa zile nchi. Pale ndo tunasema mwanadamu alihusika mbele za Mungu kukomboa mji. Sasa unalo lipi linalokuhusu unapotafuta baraka ya Mungu itakayoleta maisha yako? Ni lipi? Ni lile unalolijua, uliolishika, lisilokuwa na maneno ya lawama kwa mtu mwingine. Na ndipo Mungu atakupa kuishinda vita yako ulionayo ya kila siku kwenye maisha yako. Kumbuka hiyo vita haiishi leo wala kesho. Usipoimaliza vizuri, kuimarisha katika kinywa chako, kuondoa vita iliyo ndani ya kinywa chako, ni jambo lako mwenyewe. Na ndipo vita ya sehemu nyingine utaishinda. Ndiyo, usijiseme mimi nina vita, mimi nina vita. Ondoa kwanza vita iliyo ndani ya kinywa chako inayokuhusu wewe, ndipo itafanikisha sasa nguvu kutoka kwenye kinywa chako kuishinda vita ya nje.